Hello wapenzi watazamaji, naitwa Sushma Hamadi Musa kutoka Upendo Record Media na leo tuna taarifa kutoka Marekani. Mamilioni ya Wamarekani wamelazimika kufutilia mbali suala la kusherehekea sikukuu ya Christmas kutokana na baridi kali iliyowahi kushuhudiwa baada ya miongo kadhaa, huku maafisa wa serikali wakiwashauri watu kubaki majumbani. Washington, upepo mkali na theluji katika miji kaskazini hadi kusini mwa Marekani umesababisha usafiri wa ndege kuwa mgumu na mashirika ya ndege kulazimika kufunga karibuni safari za ndege 5700 kwa siku ya Ijumaa pekee. Rais wa Marekani Joe Biden akizungumza na wanahabari aliwaonya na kuwapa tahadhari wa Marekani kutokana na baridi kali na kusafiri ikiwa wana mipango ya kukusanyika pamoja na familia zao na marafiki kwa sherehe ya Christmas. Rais Biden amebaki Washington kusherehekea Christmas, amesema hali ni ya hatari na kwamba amezungumza na maafisa wa mamlaka ya huduma ya dharura FEMA na idara ya taifa ya hali ya hewa juu ya mipango yao. Hali hii ya hewa ambayo ni nadra na kutokea mara moja katika kizazi, kulingana na watabiri wa hali ya hewa, imeathiri majimbo 26 ya Marekani kutokana na upepo mkali na baridi inayokwenda kwa kasi ya kilomita 100 kwa saa hadi kufikia mpaka Mexico upande wa kusini. Hali hii imesababisha pia mafuriko na theluji nyingi katika majimbo ya kaskazini na baridi kugandisha maji inayokumba majimbo ya mashariki na kuwaathiri watu milioni 240. Watu 12 wameripotiwa wamefariki kutokana na baridi kali huku miji ikifunga vituo maalumu kwa ajili ya watu wasio na makazi wanaoishi barabarani. Karibuni watu milioni 1.8 hawana umeme katika nusu ya majimbo ya mashariki pamoja na Texas siku ya Jumamosi kutokana na dhoruba kali ambapo majimbo ya kusini yakiathiriwa zaidi. Baridi hii kali kutoka bara la Arctic inaathiri pia Canada, shughuli nyingi kusitishwa kutokana na theluji nyingi kuwahi kutokea. Na huu ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari iliyotufikia hapa mezani kwetu Upendo Records Media. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika fan page zetu YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media. Tukutane hapo kesho wakati kama huu.